Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo fundi majumba Fred Vunjabei. Baba Levo ameamua kumvaa Fred Vunjabei baada tu ya kutazama moja ya klipu ambayo inamwonyesha Fred Vunjabei akifunguka ya moyoni kuhusu TRA. Kumbukwe siku ya jana kulikuwa na mkutano wa waziri mkuu na wafanyabiashara wa Kariakoo baada ya kugoma, waligoma kuhusu TRA kuwaonea sana wafanyabiashara. Lakini moja ya wafanyabiashara ambao walijitokeza kwenye mkutano huo ni pamoja na Fred Vunjabei. Fred Vunjabei alifunguka ya moyoni, alifunguka ya rohoni kuhusu TRA baada tu ya Baba Levo kuitazama ile video na nondo ya Fred Vunjabei aliyokuwa anafunguka mbele ya waziri mkuu na kadamnasi. Ameamua kutoa na yeye ya moyoni, ameamua kumvaa Fred Vunjabei baada tu ya siku za hivi karibuni kutoa kauli moja ya kibabe sana kuhusu wanaume kuwapa hela wanawake. Sasa klipu yenyewe ya video ni hii hapa. Tukimaliza kutazama klipu hiyo ya video tutakuja tusome nini Baba Levo aliandika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, dhima yetu sisi kama wafanyabiashara ni kulipa kodi. Hakuna mtu ambaye hataki kulipa kodi kwa sababu sisi wote tunafahamu kazi ya serikali na tunaona miradi mikubwa ambayo mnafanya. Lakini pale wasaidizi wenu wanapokwenda kinyume na kututengenezea taratibu ambazo zitakuwa rafiki kwetu, ndio mwisho wa siku tunafikia mpaka hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuita mara mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na declare interest, mimi ni mfanyabiashara wa nguo, lakini pia mimi ni mfanyabiashara wa dawa za binadamu pharmaceuticals hapo Kariakoo. Tumefunga maduka mpaka sasa. Tunafahamu kuna wagonjwa huko wanahitaji dawa, lakini tunashindwa kuchukua oda. Ni sisi wenyewe ndio tunaumia. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya mgomo hapa, kwa sababu hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna watu wa kipato cha chini ambao wakiingia Kariakoo asubuhi wanafanya kazi, jioni ndo wanapata hela ya kula. Asipouza analala njaa. Kwa hiyo hakuna mtu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa anapenda sisi tukae hapa kwenye jua. Tuko hapa toka saa 12 asubuhi tunakusubiri. Mheshimiwa Waziri
Nafikiria umetazama video hiyo ya Fred Vunjabei akifunguka ya rohoni, akifunguka kutoka moyoni maumivu ambayo anayapata kutoka kwa TRA. Sasa Baba Levo yeye alikuja akaandika moja ya ujumbe safi kabisa ambao ulikuwa unamuhusu Fred Vunjabei. Alikuja akasema kwamba wewe ndio unasemaga mademu wa kuombe fedha, yani wewe ndio unasemaga mademu wa kuombe fedha. Hii imetokana na Fred Vunjabei siku za hivi karibuni kuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa ambao alikuwa anasema kwamba mwanamke asiyeomba hela ni wa kumkwepa, anakupunguzia hasira za kutafuta, ombeni hela. Oh, mwanamke asiyeomba hela ni wa kukwepa, anakupunguzia hasira za kutafuta pesa. Baada ya kauli hiyo bana, Baba Levo bana alishuka na kumwambia wewe ndio wa kuomba, unawaambia wanawake wa kuombe pesa. Baada ya video hiyo ambayo umeitazama hapo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Baba Levo kumvaa Fred Vunjabei, na kauli zake hizo zimekuwa mara kwa mara. Fred Vunjabei amekuwa akizungumza kuhusiana na kauli hiyo ya kwamba mwanamke inapaswa aombe pesa, yani mwanamke inapaswa akuombe pesa ili akuongezee machungu ya kutafuta pesa. Maoni yamekuwa ni mengi, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Hebu acha tupitie komenti hizi. Allah. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba na leo katoka tu kuongea kwenye mkutano, nimeomba hela, nimemuomba pesa akanipa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akupe kwa kitu gani ulichonacho wakati ushaambiwa ulishalambwa mtupu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Fred kaongea kwa niaba ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na yeye asifungue duka mwaka mzima halali njaa jamani. Oh, Fred eti ameongea kwa niaba ya wafanyabiashara wadogo, yeye hata asipofungua duka mwaka mzima halali njaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakubali, sio bwana yako huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba isingekuwa hivyo mabosi wakubwa wasingefanya kazi, acha fikra za kimaskini wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tajiri analialia jamani.
Lakini huyu hapa akasema da bwana. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwamba huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba jamaa ana akili kubwa sana huyu, namkubali sana, akamtagi Fred Vunjabei. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwenyewe akasema yeye hashindwi kulipa hizo kodi, ila yupo simple sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe chawa hujui chochote kuhusu biashara zaidi ya kupokea hela kwa wanaume wenzio. Fred Vunjabei kaongea fakti tu, mtupu. Hebu fungua hata biashara ya genge uache uchawa, ndio utaelewa biashara inamaanisha nini. Inamaanisha nini? Mnyime kisoda wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaenda kuongea kwa niaba ya wanyonge ambao wameshindwa kutoa maoni yao wameshindwa kutoa maoni yao kutokana na uchungu walionao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jibu komenti ya Vunja wewe sasa, ili nijue kama una nguvu za ili nijue kama una nguvu za kitandani hapo. Kakupa dawa leo, lazima usahau kama umemeza dawa, utakunywa pombe leo. Lakini huyu akaja akasema kwamba we hujui biashara zilivyo, kaa kimya maana huna hata tini namba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo kama kasema aombwe hela ndo awakatee akatwe ovyo ovyo, msenge wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba analalamika, akaweka emoji za kucheka, leo kaonyesha uhalisia wake sasa. Lakini huyu akasema kwamba analalamika sana jamani huyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona Diamond alilalamika kuhusu TRA au amejizima data. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we acha usenge, wanaume wanalalamika, mwanaume analalamikia biashara, we hujui biashara yoyote, unaongea nini sasa wewe? Lakini huyu akasema kwamba analalamika kodi bei juu. Lakini huyu akasema kwamba hatari sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba na amelalamika kodi. Lakini huyu akasema shenzi zake kabisa. Lakini huyu akasema kwamba watu wanapambania masilahi ya watu, wewe unaleta umaskini. Lakini huyu akasema kwamba umenyimwa hela hela wewe. Lakini huyu akasema kwamba katia huruma jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huo ndo uhalisia wa Fred Vunjabei jamani. Andika komenti yako hapo chini, andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.